Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Unafahamu ya kwamba Young Africans kwa sasa wanajiandaa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tayari kwa ratiba ambayo imeweza kutoka. Ni tarehe ngapi Yanga wanaingia uwanjani? Majibu yote ninayo hapa, lakini vipi kuhusiana na kile kinachoendelea ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans mara baada ya ratiba kuweza kutangazwa ni hapi? Yote hayo utakwenda kuyapata hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa no subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo Tanzania. Bonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele kupata mwendelezo wa taarifa zetu. Hii hapa ni Winner Media. Asante na karibu kunisikiliza mwanzo mwisho, kuichagua chaneli namba 1 Afrika kwa lugha hazimu ya Kiswahili inayokuletea taarifa za kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Ebana, karibu uungane na mimi kwa mara nyingine tena. Ebana, taarifa ni kwamba ratiba imeweza kutoka ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Kipre Junior anarejea Tanzania kuwavaa Young Africans kwa mara nyingine akiwa na timu yake mpya ambayo ni USM Alger. Atakutana dimbani na rafiki zake wakubwa kama Atola Yao Kouassi na Pacome Zouzoua katika ligi ya mabingwa. Mara baada ya kutangazwa kwa ratiba ya ligi ya mabingwa barani Afrika, klabu ya Yanga imetangazwa ratiba na tarehe ambayo watakwenda kucheza klabu ya Young Africans katika michuano hii mikubwa kabisa, ambapo ratiba kama ambavyo inasomeka tarehe 26 na 27 kati ya hizo tarehe ya mwezi wa 11 mwaka 2024 Yanga watakutana dhidi ya Al Hilal. Tarehe 6 Yanga na MC Alger, Yanga atakuwa yuko ugenini akikaribishwa na USM Alger. Tarehe 13 TP Mazembe atakuwa yuko nyumbani akimkaribisha Yanga. Tarehe 4 ama tarehe 3 ya mwezi wa kwanza sasa Yanga atakutana na TP Mazembe, lakini tarehe 10 ya mwezi wa kwanza 2025 sasa hapa Al Hilal atamwalika Yanga, kwa Yanga atakuwa yuko ugenini. Lakini tarehe 17 ya mwezi wa kwanza Yanga atakutana na MC Alger, Yanga akiwa yupo nyumbani. Unaona bana. Ndo itakuwa hivyo. Wapinzani wa Yanga ambao ni Al Hilal, na hapa nazungumzia wapinzani wao katika makundi, mfahamu kila mmoja na sifa zake mpaka wakubwa hawa wakaitwa ni wakubwa. Al Hilal Club hawa ni mabingwa mara 30 wa ligi ya Sudani, wamecheza fainali ya CAF Champions League mara 2, pia wamefika nusu fainali mara 5 katika kombe hili. Kwa hiyo Yanga hapa anakwenda kukutana na mabingwa ambao waliwahi kuwa mabingwa katika fainali hizi na hawajawahi kushinda, lakini wamewahi kuwa washindi wa pili mara 2 na wamefika nusu fainali mara 5. Lakini kwa upande wa TP Englebert Mazembe ambao pia ni wapinzani wa klabu ya Yanga ambao wamekutana katika kinyang'anyiro hicho, TP Mazembe hao ni mabingwa mara 20 wa ligi ya Kongo huko DRC, lakini pia ni mabingwa mara 5 wa CAF Champions League. Yani unapozungumzia mabingwa wa kombe hili kwa upande wa timu za Afrika Mashariki na Kati, basi huwezi kuacha kuitaja TP Mazembe kutokana na ubora mkubwa ambao wako nao. Wamekutana na klabu ya Young Africans ambao na wenyewe wanakuambia kwamba wanaitaka kuweza kuandika rekodi. Hawajali kwamba wewe uliwahi kuwa mkubwa kiasi gani, wanakwenda kwa heshima, lakini wakiitaka heshima yako. Lakini kwa upande mwingine, huyu ni MC Alger, huyu ni bingwa mtetezi wa Algeria, ni bingwa mara 8 pale nchini Algeria. Pia ni bingwa mara moja wa CAF Champions League.
Ambapo MC Alger unafahamu ya kwamba walikutana Yanga katika mashindano ya kombe la shirikisho, ambapo Yanga aliweza kutolewa na klabu hii kwa kuchukuliwa fainali mbele yake. Uweze kuwa mkubwa mpaka ucheze na wakubwa. Hii ndilo kundi kuntu ambalo linakutana katika klabu ya Young Africans dhidi ya klabu nyingine ambazo zipo. Lakini kwenye makundi mengine ambayo makundi yako manne, kundi D yuko Experience, kuna Pyramid, kuna Sagrada na Djoliba. Lakini kundi C yupo hapa unazungumzia Al Ahly, CR Belouizdad, Orlando Pirates na Stade Abidjan. Kundi namba B kuna Mamelodi Sundowns, kuna Raja Casablanca, AC FAR Rabat na Maniema Union. Lakini katika kundi A kuna MC Alger, kuna Al Hilal, kuna Young Africans na kuna TP Englebert Mazembe ambao hawa kiufupi ni kwamba wanakutana na wananchi katika kilele hiki cha ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, tuanze kujiandaa kuanzia sasa katika mechi zote za makundi kuanzia mwezi wa 11 tunatakiwa kuujaza uwanja ili kila mwana Simba aweke nia kuja uwanjani kuishangilia timu yake. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana, tujiandae na mechi ya tarehe 19. Tumedondosha alama 2 dhidi ya Coastal Union. Sasa tuna mtu anatakiwa kuturudishia alama zetu, semaji Ahmed Ally akiweza kulizungumzia hilo juu ya kile kinachoenda kutokea. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe wanakutana na timu hizi ambapo katika kombe la shirikisho barani Afrika. Hizi ndio timu kila mmoja na sifa zake ambazo Yanga ama kumrazi hapa Simba anapaswa kuweza kuzijua. Hata pia mwana Yanga unaweza kuzipasa kuzijua sifa za timu pinzani ya klabu ya Simba. Inaitwa CS Sfaxien ni bingwa mara tatu wa kombe la shirikisho, wamefika nusu fainali mara mbili CAF Champions League. Hawa si wanyonge kweli kweli, ambao wanakwenda kukutana na Simba katika hatua ya makundi katika kombe la shirikisho. Lakini mtu mwingine ni Constantine, huyu ni bingwa mara mbili wa ligi ya Algeria, wamefika robo fainali mara moja ya CAF Champions League. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo Constantine sio wanyonge. Wao Bravo ni mara yao ya kwanza kushiriki michuano ya kimataifa. Hawa Bravo ni kukumbusha kwamba ndo walioenda kumgaragaza hapa, anazungumzia si mwingine bali ni Coastal Union kutoka pale Tanga. Hawa wapinzani sahihi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba ni wakati wake sasa wa kwenda kuonyesha makali yake katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kadri mnavyo sema ndio muda unavyozidi kuongezeka. Kadri mnavyosema kundi la Yanga ni gumu kwake, ndivyo ambavyo Yanga atawashangaza, atawageuza vitishio vyenu kuwa hamasa ya ushindi. Simba inasifiwa yupo kundi jepesi, huenda akapata ugumu kwa kufuzu na kwa kujiamini. Rejea misimu iliyopita miwili utanielewa. Mchambuzi Abisai Stefano kutoka EFM akiweza kuzungumzia juu ya kundi la Simba pamoja na kundi la klabu ya Young Africans, ambapo utakwenda kushuhudia namna ambavyo klabu ya Young Africans pengine wataweza kujipanga kuona namna gani ambavyo wataweza kufanikisha kwenye hili. Kwa hiyo tegemea kuweza kuona makubwa katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Pengine kuna makubwa zaidi ambayo yanakwenda kujiri katika hili ambalo linakwenda kutokea. Hii hapa ni Winner Media. Karibu sana, asante kwa kuweza kutuchagua chaneli namba 1 Afrika Mashariki. Simba asipochukua ubingwa wa shirikisho msimu huu mniite Yami. Simba tumepanga kundi jepesi, hawaijawahi kutokea katika historia ya mpira. Tiketi ya robo fainali tunayo tena kwa kuongoza kundi. Huyu ni shabiki wa klabu ya Simba Fumbo Khan. Kwa macho ya kawaida unaweza kusema timu zetu zote zitatolewa mapema, ila ukweli ni kwamba hata hizo timu pinzani hazitamani kukutana na timu za Tanzania. Trust me, mpira wetu umekuwa sana. Ziona timu zetu zikiweza kufika nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mdau huyu akiacha maoni yake hapo katika upande wa comment akiweza kuzungumzia ubora wa klabu zetu. Timu yenyewe mnayo, Simba ipi? Costi wapo, kachezewa kama ni jepesi. Ni maoni ya mashabiki. Kumbe Simba anacheza mwenyewe uwanjani, ngoja tuone. Mwingine anasema mpira ungekuwa unachezwa kwa maneno ushakuwa bingwa, lakini ukifika nusu mi niko hapa, akizungumzia kuhusiana na huyu ambaye alisema kwamba Simba wamepangwa kundi jepesi, haijawahi kutokea katika historia ya mpira. Kwa hiyo akiwa na matumaini ya kwamba Simba watakwenda kufanikisha kufuzu katika kinyang'anyiro hichi. Weka maoni yako hapo chini, unadhani Simba na Yanga zitatoboa katika makundi haya?